Nini Aziz Ki anakuwa yani ame drop sana katika ile game. Unaweza ukaona ni mchezaji tegemezi, lakini yani anapiga pasi 13 katika mchezo kama ule, na yeye ni kiungo ambaye unategemea uanzishe mashambulizi. Kwa hiyo ni kitu kibaya sana. Lakini mchezaji ambaye tunategemea ukidribble mipira ukiwa unaenda mbele ukashambulie ufanikiwe, lakini Aziz Ki ana dribble mara mbili, yani anajaribu kwenda mara mbili na mara zote mpira unapotea. Mchezaji wa kaliba ya Aziz Ki anapoteza mpira mguuni mara 4 katika mechi ya fainali. Kwa naona pia Mwalimu Nabi aangalie namna ya kwenda kuboresha eneo la katikati, kupata kiungo ambaye atakuwa anatengeneza rhythm ya timu ikiwa inacheza. Umeona bwana? Kwa hiyo atafute kiungo ambaye atakuwa anatengeneza rhythm ya timu, anaicommand timu kwamba sasa tunashambulia, sasa tuna defense, wawe sharp sana katika kufanya maamuzi ya haraka kuhakikisha kwamba Fiston Kalala Mayele anapata nafasi nyingi. Mimi sina mashaka naye.
Sawa.
Akipata nafasi 6 anaweza akascore zote.
Unataka umwambie Mwalimu Nabi kwamba msimu mzima umeisha, ameshindwa kufeli kumtafuta mbadala wa Khalid Aucho ambapo anakuwa anakosekana. Ni kwa maneno machache unaweza ukasema hivyo.
Of course Khalid Aucho pia ilikuwa ni pengo kubwa sana. Lakini bado anayo nafasi ya kuchagua. Nachelea kusema kwamba huenda anao wachezaji ambao hawaamini kama anavyomwamini Khalid Aucho, lakini pengo lake tuliliona.
Khalid Aucho. Sawa bana, huyo ni ndugu yangu Jackson Kelvin Kibabu, mtaalam kabisa, amekupitisha na kukwambia kwamba ni sehemu gani na maeneo gani ambapo Mwalimu Nabi inabidi aboreshe ili kuhakikisha tarehe 4 hiyo anarudisha furaha kwa Watanzania walio wengi ambao wanatamani kwa mara ya kwanza kushuhudia na kulibeba kombe la Kafu, ila ikiwa ni kombe la shirikisho hili. Kibabu, nafikiri tukiachana na Yanga ambao Watanzania wote tupo nyuma yake, tunamwombea dua atuletee kombe hilo. Yanga, Simba, upande wa Simba Sports Club wameboresha na katika